Karibu Tuzo Online.
Tunayo furaha kubwa kupata ushindi hii leo katika mchezo wetu dhidi ya Pamba. Haikuwa nyepesi hata kidogo, lakini tukapambana na tukafanikiwa kuisaidia timu yetu kupata ushindi. Kazi ambayo ilitupeleka Mwanza tumeifanya na tumeikamilisha kwa 100% na tumefanikiwa kupata ushindi. Mwanza tulikwenda kushinda mchezo dhidi ya Pamba na wala hatukuenda kucheza mchezo dhidi ya Pamba, tulienda kushinda. Tumeondoka hapa Dar es Salaam tukiwa na option moja tu ya kwenda kushinda mchezo wetu dhidi ya Pamba na tumeshinda mchezo wetu, ni jambo la kujivunia. Pamba wamejitahidi kufurukuta kadri wanavyoweza, wamejitahidi kutumia nguvu kubwa, wakaenda mpaka pre-season, lakini yote kwa yote sikio halizidi kichwa na nazi haivunji jiwe. Simba Sports Club kwa ukubwa na ubora wetu tumefanikiwa kupata alama tatu, tumefanikiwa kushinda na tulihitaji kushinda mchezo leo ili kujiwekea mazingira mazuri katika msimamo wa ligi, lakini kama haitoshi tulihitaji kushinda mchezo huu ili kutengeneza confidence na morali kwa wachezaji na mashabiki wetu. Yote yametimia, tumemaliza kazi na Pamba na sasa tunaangalia mambo mengine ambayo yako mbele yetu.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuondoka na ushindi Mwanza?
Ya, ilikuwa ni ngumu sana, ngumu tena sana. Kimpira ilikuwa nyepesi sababu Pamba hawawezi kutufunga Simba wala kupata sare mbele ya Simba. Kwa hiyo kimpira Pamba hawawezi kufurukuta kwa namna yeyote ile kwa Simba. Pamba ni wepesi kama ilivyo Pamba yenyewe, na Pamba ni weupe tu kama ilivyo Pamba yenyewe. Kwa hiyo kimpira tulifahamu kabisa Pamba hawezi kutufunga wala kubahatisha sare, na wao wenyewe walijua kabisa hawawezi kumfunga mnyama, na ndio maana wakawekeza nguvu kubwa sana za nje ya uwanja, lakini Simba ni kubwa vibaya mno, tukaweza kusimama imara na hatimaye tumeweza kuwafunga. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, na ndani ya dakika 90 of course wamejitahidi kufanya kazi kubwa ya kuzuia, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni lazima tuwafunge tu kwa sababu ya ubora baina yetu na wao ni mbingu na ardhi, kutokana na uzoefu baina ya sisi na wao ni kifo na usingizi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuwafunge tu na tumewafunga. We are very happy.
Umeacha vilio tu huko mitandaoni,
Waache walie wagaragaze, walie machozi ya kujaza ziwa Victoria, lakini sisi hatuna huruma na mtu mwaka huu. Tuna maadhibu mtoto, tuna mwadhibu mkubwa. Atakayetumwa tunampiga, aliyetuma tunampiga, yaani hatuachi mtu safari hii. Hiyo ndo maana halisi ya ubaya ubwela.
wanazungumza mengi sana
Nani?
huko mitandaoni,
Sisi tushashinda.
hapa ukiongea hamjali.
Sisi na muda tena huwa wa kumfuta mtu machozi. Tushamaliza ubaya ubwela.
Ahmed Ally, alama 28 imeendelea kujikita kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Pengine hii inatoa kiashiria cha namna gani kuelekea katika msimu huu?
Ya, inatoa taswira nzuri ya kwamba mwaka huu tumejidhatiti vizuri kwenye kukusanya alama katika mechi zetu za ligi kuu ya NBC. Na ukiangalia msimu huu tumekuwa na matokeo mazuri sana hasa katika viwanja vya mikoani. Katika mechi takriban 5 6 ambazo tumecheza za away, zote tumebahatika kupata ushindi. Hili sio jambo jepesi, na wote ukiwaangalia dozi yao ni kama ya Azuma, ni moja kutwa mara moja. Yeah, tulienda Kigoma ikawa ni dozi moja kutwa mara moja, tukaenda Mbeya ikawa ni dozi moja, kwenda Mbeya hali kadhaa nani sijui Mwanza hali kadhalika, Dodoma hivyo hivyo, ni kamoja tu, shughuli imeisha hapo. Kwa hiyo kuendelea kukusanya alama kwetu ni jambo la msingi sana, kwa sababu msimu huu tumedhamiria kufanya vizuri, na kufanya vizuri katika ligi ni lazima ukusanye alama kwenye kila mchezo. Mchezo mwepesi, mchezo mgumu, lazima ukusanye alama, na hilo limeonekana likienda vizuri kwa upande wetu. Tunashinda kila mchezo ambao tunashinda, tunakusanya alama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Gap la pointi hivi sasa ni alama 4, japo mpinzani wetu ana mchezo mmoja, lakini mla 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 leo mla jana kala nini. Kwa sisi tunahesabia gap ni pointi 4, tunasimamia hapo, na watu hawakutuelewa.
Kwa nini tulitaka kucheza mchezo dhidi ya Pamba, na wengine wakatamani pengine ungeahirishwa ili kupata muda sisi kujiandaa zaidi, lakini tukasema wazi kwamba hii ni timu ya mpira wa miguu, kazi yake ya msingi, yani primary job ya Simba Sports Club ni kucheza mpira. Kwa hiyo hatuwezi kuogopa kucheza mechi. Twendeni Mwanza, twendeni tukacheze na Pamba. Wengine wameingia mitini kucheza mechi zao za raundi ya 11 wakiogopa kufungwa, lakini Simba Sports Club tukasema twendeni tukacheze.
Wanasema wanajiandaa kimataifa.
Hiyo kimataifa anacheza peke yake. Sisi mbona tuna mechi ya kimataifa na tumecheza hii leo mechi na Pamba na tumechukua alama 3 na tumerejea mjini Dar es Salaam kuanza maandalizi ya kimataifa.
Semaji
Ateba Mbida anaendelea tena kuzifumania nyavu.
Ya, ni jambo la furaha Ateba akifunga. Simba ikishinda unafurahi na Ateba akifunga mnafurahi zaidi, kwa sababu Ateba ni mshambuliaji kinara wa Simba Sports Club. Kinara mshambuliaji anapofunga magoli ni jambo la faraja kwa klabu kwa ujumla, kwa sababu anatimiza majukumu yake kwa asilimia. Na Ateba ni tofauti na washambuliaji wengine ambao wanakaa mechi 10 hawajafunga hata goli la offside.
wapo kwenye hii ligi.
Wapo baba, wapo baba.
Kwenye ligi hii.
Mshambuliaji anacheza kama kafumba macho, mechi 10 hajafunga hata goli la offside. Sasa kwa mshambuliaji wetu sisi Ateba akifunga goli ni jambo la kufurahia pakubwa, kwa sababu anatimiza majukumu yake la kwanza, lakini la pili inadhihirisha kwamba jicho letu lilikuwa sahihi kumchukua mchezaji aina yake yeye, anafunga goli na tunapata tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC katika mechi husika ya leo.
Semaji Fadlu anafanya rotation na timu inashinda afu watu waongee.
Bado mnaendelea
Ya, mwalimu anajaribu kutengeneza timu iliyokamilika, timu ambayo wachezaji wote watakuwa na umuhimu ndani ya kikosi na wachezaji wote watakuwa na mchango ndani ya kikosi. Hataki kuwa na timu ambayo ina wachezaji watumishi hewa, yaani wao kazi yao ni kukalia tu benchi, kupata nafasi hawachezi. Kwa hiyo mwalimu anataka kutengeneza timu ambayo kila mchezaji wa Simba atakuwa ni potential na kila mchezaji wa Simba atakuwa ni hatari. Leo tumemuona kwa mara ya pili Omari Omari akiingia katika mchezo. Mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya KMC na leo tena tumemuona ameingia. Maana yake ni kwamba anaanza kumpa nafasi taratibu Omari Omari naye azidi kuwa bora. Ligi ilipoanza hatukuwa na Chasambi kwenye kikosi. Watu wakawa Chasambi yuko wapi, Chasambi yuko wapi? Lakini mwalimu alikuwa anampika Chasambi baada ya kumuona amesha quiver akampa nafasi, na hivi sasa ni panga pangua kwenye kikosi Chasambi yupo. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho mwalimu Fadlu anafanya, kuhakikisha kwamba anampa kila mchezaji nafasi, kila mchezaji anakuwa bora, ili ikitokea mtu amekosekana Simba isiweze kutetereka. Hapa napozungumza na nyinyi, zaidi ya mechi 3 Yusuf Kagoma hajacheza, lakini nani anakumbuka? Nani anawaza? Kwa sababu wapo watu katikati hapo wanafanya balaa kubwa na maisha yanaenda.
Huyo hajaonekana tena.
Hiyo ndio Simba Sports Club. Huyo ni Barua, hujamuona bado, hujamuona Karabaka. Yaani wewe kiufupi ni kwamba wewe bado hujaiona Simba yote ikicheza.
Ahmed, bado mnaendelea kuinject ule ubaya ubwela.
Ubaya ubwela unaendelea kufanya kazi. Na leo tumempelekea Pamba ubaya ubwela. Tumemfanyia ukatili nyumbani kwao, huyo mnyama anaondoka na alama 3. Na mimi niseme kitu kimoja. This is very important. Vilabu vya ligi kuu visijitutumue kwa kiwango wasichokuwa nacho wanapocheza na Simba. Wacheze tu kama ambavyo wanachezaga wenyewe siku zote, huku wakicheza wa kufanana fanana. Lakini ukimsikia Simba amekuja ndio unavimba mashavu, kumfunga Simba, unaenda mpaka pre-season Maganzo, sio hapo hapo wajificha huko. Haitakusaidia kama hauna timu bora.
Tawashenyeta tu kama kawaida.
Tutakufanya vibaya tu, tutakufanya vibaya tu. Kwa hiyo mimi niwaambie, tunataka huo ushindani, lakini ushindani wa kiuhalisia, ushindani wa kiwango chako. Usijimalize nguvu kutaka kucheza na Simba, nguvu ambazo tutakufunga tu, yani hata tutakufunga tu, tutakufunga tu, tutakufunga tu.
Sema leo mmewafunga mapema. Leo mmewafunga mapema sasa.
Hii ndio Simba Sports Club, utatoa utoi.